Hello, habari ya leo ndugu mtazamaji wa chaneli hii, ni kukaribishe tena kwa mara nyingine. Na wewe ambaye ni mgeni kabisa kukutana na chaneli hii, ni kusihi tu subscribe, like, comment, share pale, bonyeza alama ya kengele na kupata mwendelezo wa mafunzo yanayokuja katika chaneli hii. Leo tutakwenda kufanya mixing. Japo mixing zipo za aina tofauti tofauti. Tutapeana technique au techniques kwa ajili ya kupata saundi nzuri ambayo inaweza ikafanya msikiko mzuri katika masikio ya watu na ikavutia pia. Kwa hiyo tutaenda moja kwa moja. Nimetumia DAW ya FL Studio record vocal pamoja na beat. Kwa hiyo tuisikilize tuone, je, vocal yetu imefanyiwa mixing au iko dry?
Uibariki St. Mary Church, wabariki viongozi wake.
Nahisi unaisikia iko dry tu isipokuwa nimeweka auto tune. Kwa hiyo tutaenda moja kwa moja. Hapa nikukumbushe kitu cha kufanya kabla hujaanza kufanya mixing yako. Utaanza kufanya groups. Utaanza kufanya groups. Hii nakumbusha tu kwa wale ambao bado inawachenga kidogo namna kufanya groups kwenye FL Studio. FL Studio insert yoyote unaweza kufanya group, inaweza ikawa mahali hapa ukaanza kufanya groups zako mahali popote tu, isipokuwa hizo ulizorekodia ndio huwezi ukafanya group. Pia unaweza ukafanyia mixing humo ndani ya insert hiyo kutokana na kitu ambacho unakimix, lakini mimi huwa napenda kufanya groups zangu huku mwisho kabisa kwenye 125 insert ya mwisho kabisa. Naanzia hapa nita group kutokana na vocals zangu nilizorekodi. Kwa hiyo nitafanya group kama 5. Baada ya hapo nitakuja nitabonyeza hapa kwenye insert ya kwanza, au kabla hatujaanza tu nikuelekeze vizuri, uta control alafu uta highlight kwenda kulia, au kama ulianzia kulia uta highlight kwenda kushoto. Sawa. Kwa hiyo group zangu zitakuwa 5. Baada ya hapo nitabonyeza hiyo insert ya kwanza, alafu nitakuja nitasema nitatafuta kuna kitu kinaitwa dock. Nita dock to right. Nikisha dock to right, hizo insert zangu zinakuwa zimesimama kama hivyo. Kwa hiyo nitazifanya kuwa groups. Sawa. Baada ya hapo nitaanza ku select hizi sauti kupeleka kwenye group. Maana yake nita control, nita highlight hizi na kuweka kwenye insert ya group. Hapa nitaanza group la pili hili la kwanza nitakuja kuweka leader. Okay, maana yake utakuja utaselect hapa control select, alafu utakuja tu unasema route to this track only. Ni namna hiyo hiyo. Hapa nakumbushia tu, nilishafundisha. Kwa hiyo unaweza ukapitia kwenye videos zangu nyingine zilizopita huko ukakutana na hichi kitu, namna ya kugroup haya magroup kwenye FL Studio. Kwa hiyo ninakuwa nimefanya hivyo, alafu leader hawa nitawaleta kwenye group la kwanza hili hapa. Unakuwa umemaliza. Je, saundi zinatoka kwenye hilo group au hizo group? Naona unaziona kabisa zina pop up hapo, spectrum zinaonekana hizo. Yep. Kinachofuata tuende kufanya mixing sasa, ambayo itakupa matokeo mazuri na msikiko mzuri katika masikio ya watu. Nikusihi usi skip hii video, angalia paka mwisho, kuna kitu utapata hapa nawe utaenda kufanya hivyo na ukapata matokeo mazuri katika mixing zako. Okay. Nitakuja kwenye insert ya kwanza hii ya bwana leader huyu. Huyu bwana leader hapa nitatumia hii ili nipate preset ya hayo magrupu mengine. Nitakuja insert ya kwanza, nitakuja kwenye slot ya kwanza huku kwenye mixer. Nitakuja hapa nitabonyeza slot ya kwanza, nitakuja select, nitakuja kwenye plugin small, hapa kwenye more plugs, Alafu nitakuja kwenye hii find ambayo nitatafuta Studio Verse, itakuja kama hivi, Studio Verse Audio Effects Stereo, nitaibonyeza kama hivyo. Naam, itakuja kama hivyo. Nitatumia sloti hizi za huku nikiachana na sloti za kwenye mixer ku apply hizo effects zangu. Kwa hiyo effects zangu nita apply kwenye hii sloti ya Studio Verse. Cha kwanza nitaanza kuweka compressor. Unaweza ukaanza na compressor au ukaanza na EQ. Nitakuja kwenye IK Multimedia. Multimedia hawa ni T-Rex. T-Rex huyu bwana, nitakuja nitachukua compressor huyu ambaye ni Classic compressor. Sijui tukakosea Kiswahili, sio Classic, ni Classic. Sawa, nitapata compressor namna hii. Compressor namna hii, nitakuja hapa kwenye preset. Preset nitakuja nitalodi vocal opto, vocal opto hii hapa. Yep. Nikishabonyeza hivyo itaniletea kama hivi. Kwenye output nitaweka 0 dB. Kwenye input dry nitaweka negative 6. Kwenye hivi vingine nitaacha hivyo kwa sababu nimetumia nini preset. Vinakuwa tayari vimeshajiseti kwenye release, hiyo attack time na ratio. Maana ningekuwa nimetumia, labda ningekuwa nimeanza mimi kwa compressor tu ambayo iko default, ningeanza kuseti hiyo milliseconds za time za attack na milliseconds za release ningeziseti. Pia hii compressor ina enhancer stereo hapa. Maana ya enhancer ni kutanua vocal zako zile na kuzifanya wide. Yaani wide ndio hiyo kutanua, kuwa na upana. Lakini kwenye leader sitafanya chochote, nitakwenda kutumia kule kwenye back vocals. Kwa hiyo twende pamoja, usiskip video, angalia mpaka mwisho, kuna kitu utapata hapa. Nitakuja nitaweka equalizer EQ, nitafanya equalization kwenye vocal zangu. Nitatumia hiyo ya kampuni ya T-Rex. T-Rex nitakuja nitapata hapa, nitatumia Classic EQ. Classic EQ vile vile nitakwenda nitatumia preset. Nitakuja kwenye generic, nitatafuta kitu kinaitwa male vocal air, nitabonyeza hivyo. Nikishabonyeza hivyo itaniletea vitu kama hivyo. Alafu hapa kwenye low cut nitaweka hertz 250. Nitakuwa nimekata low yangu hivyo. Pia hapa kuna midi, kuna kuwaga na midi za aina mbili tuseme. Kama kuna mtu ameshatumia zile mixer za Yamaha, inakuwa na midi ya aina mbili. Kuna midi frequency finder na midi ile ambayo inakuwa inasawazisha saundi yako kuwa sawa. Kwa hiyo twende unifatishe. Hapa nitaplay hiyo vocal yangu nione. Nikishamaliza kukata hiyo low, ila nitakuja kwenye midi frequency finder. Nitakuja kufind maeneo ambayo yanalia madness, kitu ambacho kinalia vibaya, au zile zinakuwa ni nasal tones.
Mungu ibariki St. Mary Church, wabariki viongozi.
Nitakata maeneo haya. Mic yangu naielewa kwamba maeneo haya inakuaga inaleta hizo madness tone. Nitakata hapa kevu ya namna hiyo. Pia kwenye high huku nitapunguza hivi. Ziko EQ za aina tofauti. Kwa hiyo kwa EQ hii hapa nitaishia hapo, lakini imenipa saundi ya namna hiyo.
Mungu ibariki St. Mary Church.
Baada ya kumaliza hapo, nitakuja nitaweka, kuna kitu kinaitwa tube. Tube inapatikana kwenye wave bundle. Tube yep, iko kama namna hii. Nayo hii nitakuja nitatafuta preset. Preset nitakuja hapa kwenye artist. Aha, nitakuja kwenye count, nitakuja kwenye vocal warm drive. Baada ya hapo nitaseti vitu kadhaa. Nitakuja kwenye out hapa nitaweka 0. Alafu nitakuja sensitivity hapa nitaweka kiwango cha 4. Alafu nitakuja kwenye bass relief nitaweka 70. Sawa, enter. Baada ya hapo nitakuwa nimemaliza kwenye tube.
Mungu ibariki St. Mary.
Ehe, nimepata kitu cha namna hiyo. Nitakuja nitaweka de-esser. De-esser nitatumia kutoka kwenye kampuni ya Wave Bundle. Alafu kwenye threshold yake hapa nitaweka negative 38. Alafu huku kwenye range au rank nitaweka kiwango cha negative 15. 15. Kwenye frequency nitaweka 5000. Enter. Kwenye de-esser nimemaliza. Sielezei sana hivi vitu, wewe utafuatia tu cheni, maana nimeshavieleza kwenye darasa zilizopita. Okay, nitakuja kwenye slot ya chini kabisa hapa nitaweka noise gate. Noise gate zipo za aina nyingi, kuna clarity. Clarity hii unaweza ukatumia kuondoa reverb. Kama chumba chako hujakiweka sawa sana unaweza ukatumia hiyo. Zipo noise gate za aina nyingi, ila mimi nitatumia NS1. NS1 yenyewe nitaweka kiwango cha 8 kwa sababu room yangu na mimi haina kelele sana. Pia jitahidi kutreat room vocal yako isiwe inaingiza hizo sha au mwangwi. Kwa hiyo utapata matokeo mazuri. Mimi nitaweka kiwango cha 8. Alafu nikishamaliza hapo kwenye noise gate nitaweka reverb. Reverb nitaweka reverb ya kwanza hapa. Nitatumia reverb mbili, lakini kuwa makini kwenye sikio lako. Aha, nitakuja kwenye damping. Damping nitakata huku kwenye low. Sipendi reverb yangu iende ikamwage hiyo reverb yangu kwenye dump, kwenye low, eti kwenye dump tena, sorry. Okay, nitakuwa nimekata namna hiyo, itakuwa imekaa kevu ya namna hiyo. Nitakuja kwenye reverb yenyewe. Reverb yenyewe nitakuja kwenye pre-delay. Kwenye pre-delay hapa nataka nikate kiwango cha 40 hapo. Unaona, nitaweka 40. 40. Baada ya hapo nitakuja kwenye reverb hapa nitaweka kiwango cha 4. Negative 4, nitaweka negative 4. Negative 4. Nitakuwa nimeshusha kidogo huku reverb yangu, alafu nitakuja kwenye wet dry nitaweka kiwango cha 20 kwenye reverb ya kwanza, kumbuka. Alafu nitakuja kwenye EQ yake hapa, napo nitakata huku isiende kwenye low, manake upande wa huku itakuwa reverb yako inatawanyika mpaka kwenda kwenye low, ila nitakata huku kwenye low, nitanyanyua kwenye mid. Sawa, ni huku nako nitaweka kwenye gain yake kiwango cha 2. Hivi viwango tayari mimi ninavyo kutokana na mic yangu pia. Okay, hapa kwenye reverb type nitaweka chamber. Kwenye reverb nitakuwa nimemaliza hivyo. Kwa hiyo nikisikiliza hiyo vocal yangu ina saundi.
Mungu ibariki St. Mary Church, wabariki viongozi wake.
Umeona kwenye leader nimeanza na kumixi bwana leader pale, huyo anayeimba Mungu ibariki, sawa. Kwa hiyo utasikia matokeo yako, kuna reverb, kuna compressor hiyo hapo, sawa.
Mungu ibariki.
Sasa ninaenda kwenye kipengele muhimu sana, kuwa makini hapa, utazame kwa umakini kabisa. Nitakuja kwenye hii slot hapa, nitakuja kwenye parallel split, nitabonyeza hapo. Baada ya kuibonyeza hiyo parallel split, itaniletea vitu kama hivi huku mbele ya hiyo studio verse. Itaniletea tena slot nyingine huku. Nitakuja nitawasha hii hapa stereo ya pili. Pia ukisikiliza hapo sound yako inakuwa imenyanyuka hivi.
Mungu ibariki St. Mary Church, wabariki viongozi wake.
Tunapeana techniques mbalimbali ili kupata namna ya kumixi. Hapa kwenye hii slot ya kwanza kwenye channel stereo ya kwanza nitaweka reverb tena nyingine, ila kuwa makini kwenye sikio lako sije ikazidi. Sawa, sije ikazidi na kukera masikio ya watu pia. Hapa nitakuja vile vile kama nilivyofanya kwenye ile reverb ya kwanza, nitaweka namna hii, maana ama piano inahitaji reverb.
Hapa nitakuja kwenye pre-delay pia nitaweka vile vile kiwango cha 40, nitakata hivyo, nitakata huku huku, maana yake ni upande wa low au sub. Nitakuja kwenye reverb nitaweka tena kiwango cha 4. Alafu kwenye wet dry nitaweka kiwango cha 60. Reverb yangu inakuwa imeisha hivyo. Pia kwenye type nitaweka ile ile chamber. Kwenye reverb type nitaweka ile ile chamber. Okay, baada ya hapo kwenye stereo ya pili huku nitaweka delay. Hii inatoka pia kwenye kampuni ya Wave Bundle, ni H delay ambayo ni hii hapa. Aha, kwenye H delay cha kufanya nitafunga analog kabisa. Alafu nitakuja kwenye dry wet nitaweka kiwango cha 4 hapa. Alafu kwenye feedback ya kile kiwango ambacho kinatoka nitaweka 2. Alafu kwenye delay yenyewe nitaweka kiwango cha 1 ya 2 au 1 per 2. Okay. Baada ya hapo nitakuja nitabonyeza ping pong hapo. Aha, tuisikie ina sound aje.
Mungu ibariki St. Mary Church, wabariki viongozi wake.
Umemsikia huyo leader anavyo soundi? Saundi imenyanyuka kabisa, iko safi na inalingana na mziki pale kwenye leader. Kwenye back vocal bado hatujafanya kitu chochote. Aha, hichi nilichofanya hapa ndicho kitakuwa preset yangu ya kwenye back vocals. Kwa hiyo cha kufanya nitakuja nitaisave hapa kama preset. Utakuja yani kwenye hiyo insert, sorry, kwenye insert hiyo nitakuja nitabonyeza insert hii hapa, alafu nita right click, nitakuja kwenye file, nita save mixer track as preset. Kwa hiyo nitaisave kama hivyo back vox, unaweza ukaandika vocals, ni wewe tu, unaweza ukaandika hata jina lako. Ninakuwa nimepata preset ya namna hiyo. Nitakuja kwenye insert inayofuata hii sasa ya hawa back vocals wanaoitikia. Nitakuja kwenye file, nitatafuta hiyo back vocals. Okay, nitaweka kama preset. Ukiseti, ukibonyeza hivyo inakuja inajiseti huku kwenye slot huku. Kwa hiyo nikiplay au ngoja nifanye kwanza setting ya hapa. Nilisema ile compressor nitakuja kuitumia enhancer kwenye hizi back vocals. Nitatumiaje? Nitakuja hapa nitaweka negative 3. Ah, sorry, hii nitaweka tu 3 plus, sawa? Hivyo inakuwa nimemaliza. Basi kwenye delay pia nitaweka kiwango cha 2 hapa kwenye back vocals zangu. Napenda delay zile zisiwe nyingi kwenye back vocals. Hapa nimepata hivyo, nitakuja nitasave kama preset ili kuziweka kwenye hizo groups nyingine. Kwa hiyo nitakuja nitabonyeza slot inayofuata, nakuja kwenye file, alafu nakuja kwenye back vox. Hivyo hivyo group linalofuata unakuja unaweka tena kwenye back vox, unakuja tena unaweka hivyo hivyo. Kwa hiyo inakuwa imekurahisishia. Sorry, nimeweka kitu tofauti hapa, ni back vox hiyo hapo namna hiyo. Kwa hiyo nikiplay hizi sauti utasikia zinalia namna hii.
Tuone tulivyodamshi. Walisema tutofika mbali, kwani hapa ni wapi? Waumini na wachungaji wetu, ona tulivyodamshi. Mwenyekiti wa kanisa, naibu wa kanisa.
Kwa hiyo saundi inakuwa imenyanyuka vizuri na vocal zako zinakuwa zinalingana na mziki vizuri. Vitu vinavyobaki ni kidogo tu kuja kusawazisha kwa kutumia monitor yako na kusikiliza vizuri. Okay, unakuwa umepata kitu kama hicho hapo. Ehe. Hasa hapa ni kuoneshe tu tuseme mastering ya haraka haraka ambayo unaweza ukafanya. Kwa mfano huku tuseme hakuna kitu kabisa kwenye mastering, japo niliweka hivyo. Mastering nitaifanya kwa haraka. Kwa nini nilifanya vocal zangu zikawa chini Ndio kile kitu nilikuwa nakuelekeza kwamba nafanya vocal zangu ziwe na dB ndogo ili nije kupata headroom nzuri ya mastering. Nitakuja kwenye mastering hapa mwisho kwenye mixer yangu. Nitakuja nitabonyeza, nitatafuta kitu kinaitwa limiter, fruit limiter ni kama hii hapa. Hii nita scroll kupandisha juu, au unaweza ukaja ukaandika hapa kwenye gain yako, nitaweka kiwango cha 8. Pap, gain yangu inakuwa imepanda hivyo. Kwa hiyo ukija ukiangalia huku ina kiwango cha gain ya 8 dB.
Ona tulivyodamshi.
Yes, sir. Baba Mungu wabariki viongozi wetu na
Umeona sound imeanza kunyanyuka. Baada hapo nitakuja nitaweka maximums. Maximums hii inapatikana kwenye FL. Yaani unaweza ukatumia vitu vichache tu kwenye mastering yako. Aha, kwenye mastering hii kwenye maximums nitakuja nitatumia preset ya master AID 1. Baada hapo nitakuja nitabonyeza hapa kwenye bands. Kwenye bands hapa nitashusha iwe na dB 2 au tuseme 3.4. Huku ni upande wa high. Sawa, hapa ni mid, huku ni bass na sub bass unaweza ukaipata huko. Huku nako nitashusha kiwango cha 3.4. Alafu nitakuja kwenye low hapa upande wa huku nitashusha dB 24. Nitazilimiti hapo. Alafu nitashusha tena na huku. Sawa. Nitalinki hapo. Hapa nitazilinki hivyo. Alafu nitakuja upande huu sasa wa huku. Nitakuja kwenye midi hii hapa nitaweka namna hii kevu ya hivi. Maana yake nakata kulimit zile sauti zisianzie juu sana, zinakuwa zinalimitiwa, zinakuwa na msawazo mzuri. Ndio uzuri wa hii maximums. Pia kwenye high nayo nitakata hivyo hivyo. Pia nitaanzia kwenye high, nitafanya separation. Kule ukiangalia juu huku utakuwa unaona kiwango ambacho utakiweka. Ila mimi nitakiweka kiwango cha 10. 10 hapa. 10. Pia unaweza ukaja ukatype tu ukiona kuscroll na kusumbua unaweka 10. Sawa. Na huku nako kwenye midi nako nitakuja nitaweka kiwango cha 10 vile vile. Aha, ina sound vipi?
Ona tulivyodamshi.
Yes, sir. Baba Mungu wabariki viongozi wetu na amani itawale ndani yao.
Umeona kuna kitu kinanyanyuka kabisa, unapata sound nzuri. Sasa nitakuja hapa kwenye master chini hapa. Nitaanza kuscroll hii post gain. Sawa. Post gain nitakuwa na scroll kidogo kidogo huku nikiangalia master yangu, nataka ije ifikie kwenye 0 hapa. Okay. Na scroll huku tunasikiliza.
Ona tulivyodamshi.
Yes, sir. Baba Mungu wabariki viongozi wetu na amani itawale ndani yao. Baba Mungu wabariki viongozi wetu na amani itawale ndani yao.
Waumini wote walokubali kuifanya kazi ya Bwana na watu wote walopanda milimani waikate miti waijenge nyumba ya Bwana.
Bila kusahau Danieli Chaula, mama yetu Gomeli Sambula, Mzee Peter Chiswemi Maziwa, bila kusahau Mwalimu Mlena.
Sentimeli ni wamoja, tuifanye kazi ya Bwana. Mungu ibariki St. Mary Church, wabariki viongozi wake. Amen. Amen. Walisema tutofika mbali.
Umeona unapata saundi nzuri kabisa ambayo inasikika. Niseme tu huo ni mwanzo, mimi nimeanza na wewe, kwa hiyo na mimi vitu vyangu vilivyobaki nitamalizia mwenyewe kwa sikio langu kwa utulivu sasa. Kwa hiyo unakuwa umepata kitu kizuri kwa namna hiyo. Hiyo nayo ni technique mojawapo ya kufanya mixing. Hivyo vitu vingi navyo usikariri sana. Usikariri sana, japo unakuwa unapata mwanga wa kuanzia na wewe kupata kitu ambacho ni kizuri. Kwa hiyo unakuwa umepata kitu cha namna hii.
Walisema tutofika mbali, kwani hapa ni wapi? Waumini na wachungaji wetu, ona tulivyo damshi. Walisema tutofika mbali, kwani hapa ni wapi? Waumini.
Umeona mapiano waga zinahitaji reverb fulani hivi. Kwa hiyo unakuwa umepata sound nzuri kabisa ndugu yangu. Huo ni mwanga tu nimekupa, lakini unaweza ukajiongeza na wewe ukapata kitu kizuri kabisa.
Waumini na wachungaji wetu, ona tulivyo damshi. Walisema tutofika mbali, kwani hapa ni wapi? Waumini na wachungaji wetu, ona tulivyo damshi.
Yep. Kwa hiyo unakuwa umefanya kitu kizuri na kina sound namna hiyo. Pia nikushukuru kwa kutazama, nikushukuru kwa kunifuatilia. Nikutakie siku njema na majukumu mema. Mungu akubariki.